Huru. Wa hiya inda Mughith, hapa kataja wazi wazi kama mumewe alikuwa akiitwa Mughith, ambaye ni mtumwa wa abdi li ali Abi Ahmad, hao bwana zake hao ndio waliomfanyia ubaya mpaka akakataliwa na mke. Fakhayyara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waqal, Bwana Mtume akamwambia una khiari bwana kabisa, lakini in qarabak, akikaribia tu akakubali, akiwa utarejea kwake baada ya kuwa wewe tayari uko uhuru, fala khiyara laki, unakuwa huna khiari tena. Kama mshamkataa umtaki, basi pale pale akishakuwa ni uhuru, ushakuwa ni uhuru, yeye bado mtumwa, pale pale akisha ndoa imevunjika. Lakini ukirejea kwake basi, yani ukimkaribia kwake na akawa ni mkeo kwa muda, alafu useme mimi simtaki, mbona kakuingilia, itakuwa bado haijavunjika ndoa hiyo, sio bwana? Kwa hiyo hutakuwa na khiari, atakuwa ni mume hivyo hivyo, unataka utaki, utakuwa ni mke wa mtumwa. Ndio Bwana Mtume akasema fala khiyara laki. Anasema wa huwa dalil, Abu Daud anasema wa huwa dalilun ala anna alkhiyara ala tarahi, na hii dalili kwamba ile khiari inakwenda polepole, si ghafla ghafla. Ma lam tata, yani anao muda kufikiri mwanamke, muda kuwa hajamuingilia mumewe pale, bado anao muda. Mimi simtaki, simtaki, yuko kwa mamake tu, simtaki, simtaki, kwa mamake tu. Lakini akisema kwamba hali muda ule anao nafasi wa kutoa maamuzi, muda huo, mimi simtaki, hapo kweli itakuwa ndoa ivunjike. Lakini akizubaa kidogo, akienda akamrejea, ndoa itakuwa iko pale pale, ni mumewe, anataka hataki. Naam. Wa an Ibn Abbas radhiallahu anhu qala kana, ni hayo hayo, kana zauju Barirata aswada, alikuwa mweusi, yuqalu lahu Mughith abdan libani fulan kaanni andhuru ilayhi, kama asema Ibn Abbas, kama namuona yatufu waraaha, anazunguka nyuma yake, fi sikaki lmadina, katika barabara za Madina. Wakati huu Madina ndogo, anaonekana anahangaika, analia kama alivyosema. Wa fi lafdhin anna zawja Barira kana abdan aswada libani Mughira yauma utiqat Barira, siku alipoachwa huru Barira. Wallahi lakaanni bihi, anasema Ibn Abbas, kama niko pamoja naye fil Madina, Madina wanawahia na mitaa yake, namuona nahangaika. Wa inna dumuuha, machozi yake la tasilu, yanamiminika ala lihiyati, juu ya ndevu zake, juu ya ndevu zake. Yataradhaha, anaomba radhi, litakhtara, ili amkhtari, yani akubali Barira kurejea kwa mumewe. Falam tafal, hakufanya hivyo. Rawahu Tirmidhi wa sahahu. Wa an Ibrahim an al-Aswad an Aisha, kutoka Bibi Aisha radhiallahu anha anasema kana zauju Barira hurra. Hii hadithi haikubaliki, hata nyinyi nadhani hamtaikubali. Umeelewa Rajabu? Kwa nini hatuikubali? Hebu tabaruk kidogo na kujibu swali hili. Hii hadithi si hatuikubali. Anasema kana zauju Barira hurra, alikuwa mume wa Barira ni huru. Hatuikubali. Rajabu mlo, kwa nini hatukubali hadithi hii?
Naam. Hakuwa mume wa Barira huru, alikuwa ni mtumwa.
Kwa nini sasa? Kwa kikaida itakuwaje? Hebu eleza kaida kimustalahi. Haya, wewe fikiria, mimi namaliza kipande changu. Falamma utiqat khayyaraha rasul Mtume fakhtarat nafsa, akhtari nafsi yake kwamba abaki peke yake, simtaki mume. Lakini baadaye huyu Mughith mwenyewe alikuja naye kuwa huru naye, lakini hakurejea tena. Asema rawahu al-khamsa, qala Bukhari fi qawli Asad munqati'un. Hadithi hii ina inqitaa, lakini pia kuna sababu nyingine ya kuikataa. Fikiria uniambie. Thumma Aishatu ammatu al-Qasim wa khalatu Urwa fariwayatuhum anha aula fi riwaya aula min riwayatin ajnabiyin. Yani hapa kuna tarjih imekuja. Bibi Aisha yeye na huyu Al-Qasim ni shangazi yake Al-Qasim. Huyu Aisha ni shangazi yake Al-Qasim, Al-Qasim alikuwa katika wanazuoni wakubwa Madina, katika Al-Madina, na vile vile Urwa mamake mdogo, ndugu yake Asma huyu. Sasa riwaya zao hawa ilikuwa ni bora zaidi kuliko riwaya ya mtu mwingine. Naona bwana, yasma'u min wara hijabin, wale kule walikuwa wanamsikia mwenyewe, hawana pazia wao, hawana hijabu. Hawa wengine hawamsikii Aisha, hawapokei kwa hadithi kwa Aisha mpaka pa pazia, maanake pana hijabu. Kwa nini hadithi hii haikubaliki? Ingawa kweli ni munqati, ni dhaifu, na ingawa kuna tarjihi kwamba wale waliopokea hadithi wakasema kwamba ilikuwa ni mtumwa, wale ni watu ambao wako karibu sana na Bibi Aisha huyu. Jawabu lake ni kwamba hii hadithi kwa shadhu, hadithi shadh kweli zimekuja njia nyingi, na hii iko peke yake. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wasahbihi wallahu a'lam.